Amini haya matatizo ni ya kwenu, mngetupatia usafiri sisi tuweze kuondoka hapa. Ndilo jambo la pekee laweza kubakia na sio kitu kingine. Hatuwezi kuendelea kukaa hapa sehemu ambaye hakuna usalama.
Kita kena ambil peralatan ni. Boleh.
Rambo alitaka bwana mdogo amfuate kwa sababu hata wale wenzao wawili hawajui ni sehemu gani walipo. Vipi baba, upo tayari kuweza kuongozana nami? Ah, mwanaume akaona we, siendi mahali. Mke wangu siwezi kumwacha. Msela akamfuata Rambo. Mwamba ikabidi kuweza kumkamata mtoto wake. Watafute mahali kwenye usalama, lakini sio kutoka nje hapa. Binti Maira alitaka kupata jibu moja kwanza. Kinachoendelea ni kitu gani? Aliingia katika ofisi ya Aziz bin Omar kwanza kukagua baadhi ya mambo. Binti huku ni hofu, hata hapa ndani hapaamini. Akapita njia yake anaijua. Sasa baadhi ya mambo yaliweza kutokea hapo awali, vipande vya magazeti, habari mbalimbali, na kulikopo na kitabu kilichokuwa kimeweza kuandika maelezo kamili kuhusiana na nyoka aliweza kuitwa Ular.
Pada temui di
Ular ni jina la Kifilipino, yani ni chatu
habitatnya.
ama python.
Pulau adalah
Lakini walihitaji kuweza kutengeneza chatu ambaye angeweza kuwa na historia tofauti na waweze kumtumia katika maonyesho na kuweza kutengeneza pesa kutoka mataifa mbalimbali kupitia watalii, baada ya kuweza kusikia kwamba kuna chatu mwenye meno. Hakuna chatu mwenye meno. Kwa hiyo aliamua kuweza kufanya utafiti wa chatu mmoja ambaye aliweza kumpata, na chatu huyo alikuwa ni mjamzito, kwamba ni wa kike. Wakampata na nyoka mmoja alikuwa akiweza kuitwa Viper. Ni nyoka hatari sana, angali ni nyoka mdogo lakini hatari sana shambuli yake, anaitwa Viper. Kwa hiyo akaamua kuweza kuchukua DNA ya Viper kuichanganya na nyoka huyo ambaye ni chatu ambaye alikuwa mjamzito. Zile DNA zilikwenda tofauti kwa sababu Viper inaonekana ni hatari na ni mkorofi. Ukijumlisha na ukorofi wa chatu ambaye hana meno bali anavunja, kutema mate na kumeza. Ndicho kitu kilichoweza kuja kuchangia. Kwa hiyo hata uzao wake akawa anaweza kuzaa chatu alikopo na meno. Hiyo ndo maana ya Ular, chatu mwenye meno. Kwa hiyo kupitia Viper na DNA za Viper kuweza kuchanganywa na yule chatu ambaye alikuwa mjamzito, ndo kizaazaa kama hichi kinakuja kuweza kutokea leo. Kwa hiyo uzao ukaendelea, ukaendelea, ukaendelea ndo mpaka leo. Sasa majanga yakawa ni mazito kwa sababu sio nyoka kuweza kumtazama. Ni nyoka ambaye ni hatari, hana huruma hata kidogo, wala sio kuweza kufanya naye maonyesho. Ndio maana baada ya kuweza kujua ni tatizo, wakaweka fence ya umeme kumdhibiti asije akasogea. Sasa fence ya umeme imeshaharibika. Binti katoka kaingia msituni, anatafuta mahali pa kuelekea, maana kule ndani akaona usalama ni sifuri. Kaona msituni ndio sehemu ambayo kuna usalama kwake. Kumbe anajipeleka kwa Israeli mtoa roho.
pemangsa
Anamtafuta anakutana na Lapa tu. Binti anazidi kusoma historia, mambo yalivyoweza kujengwa, na aliweza kuhusika na hii operation, jaribio hili. Ni bwana mkubwa anaweza kumuita Aziz bin Omar, na
tiap laluan bekalkan dengan
alikuwa na maabara ya siri, inajionyesha iko pale, maabara ya siri kabisa, sehemu alipoweza kutengeneza na wao kufeli. Kuanguka hapa anakutana maiti hii ilishatapikwa, ana nyongo kali. Umejileta kwenye hatari mwenyewe mama, hapo juu. Huhu. Kwa heri. Ha.
dengan bapa dan anak Syaril dan menghapuskan habitat
Maira, zidi kusoma mengi. Mhusika anaitwa Aziz bin Omar, imeandikwa pale chini.
dan dua pekerja di terowong.
Mtu aliyowakaribisha Aziz bin Omar
Dua terowong, misteri kehilangan mereka tidak selesai.
ndio source, ndio chanzo, ndio mletaji wa matatizo, alafu bado anaalika watu waendelee kuweza kuja hapa kwenye hichi kisiwa.
Lagi
Ina maana kwamba analeta watu kwa ajili ya kuweza kufa, na yeye ndio director. Day mlango na gongo, akajua ndo Aziz bin Omar, kwa sababu siri yake ameshaweza kujua. Ina maana kwamba kuna kufa, lazima atamua, sababu yeye alifanya siri. Kamata Bobo akaona hii haina nguvu, itafanya nini bwana? Zana itakayomsaidia. Fungua akakutana na kipisi ya Muzibagi. Hey! Wow, alikuwa ni mke wake na Aziz.
Mana Aziz bin Omar?
Aziz bin Omar yuko wapi?
Kenapa kau sanggup?
Ni upuzi gani uliweza kufanya?
Mana tanggungjawab kau?
Kumbe unamsababishaje matatizo haya yote?
Sabar, Cik Maira.
Tafadhali.
Tolong jangan apa-apa.
Hii tulifanya siri. Sihitaji mume wangu akaweza kuingia kwenye matatizo. Kila mmoja yuko kwenye matatizo kwa sasa.
Ajielezee mwenyewe binafsi.
Saya
Anaambia upo sahihi. Ni kweli nimekiri.
Cik Maira.
Ni kosa.
Tapi
Katika jaribio ambalo niliweza kulifanya liliweza kufeli na sikutegemea jambo kama hilo.
saya cuma mau
Na tukaapa mimi na mke wangu kwamba siri hatuweza kuitoa kwa mtu yote, kwa sababu tulihofia serikali itakapoweza kutambua hukumu itakayoweza kuipata ni hukumu ya kifo, kwa kuweza kuleta kitu hatari sana katika ulimwengu kitakachoweza kutafuna watu wengi.
Lagipun
Najutia kuweza kusema hili leo, lakini siri niliweza kuificha, bahati nzuri ama mbaya umeshaweza kuifahamu. Sasa je, ningelikuwa mgeni wa nani?
Tak ada apa-apa pun yang berlaku. Sebab tu saya
Maisha yangu ningeyapeleka wapi mimi?
yang isu ular tu dah selesai, Cik Maira.
Okey.
Niliamini kitu ambacho kitaweza kunisaidia. Haya, wewe unathamini maisha yako, maisha ya watu wengine unaionaje?
Yang aku nak
Kwamba hili swala utalimalizaje? Kwa sababu msamaha utoshi, watu wanazidi kuweza kuangamia kila siku.
Tempat bekas camp.
Mpango wangu ulikuwa ni mmoja, kuweza kutafuta njia pekee ya kuweza kumaliza hili.
Kita boleh cuba guna radio untuk dapatkan bantuan.
Na ili kumaliza hili ni kuondoka tu, wala hakuna kingine.
Saya rasa baik kalau awak semua naik atas bukit.
Kwa sababu ni nyoka ambao wana survive hata kwenye maji. Kwa hiyo haijalishi kwamba kukaa katika hichi kisiwa watakuwepo hapa hapa tu. Wanawezekana kuweza kusurvive kupitia maji pia. Hiyo ni chatu bwana.
Naik atas bukit tu, cuba dapatkan bantuan sementara terang lagi ni.
Cha kwanza kabla yote, na cha msingi ni kuweza kumsaidia mke na mume na mtoto waweze kuondoka hapa.
Lain.
Dah terbakar habis kotak switch tu.
Huko sasa jamaa wanatafuta wale watu wengine wako wapi.
Paling cepat Buk Karim sampai lusa nanti.
Wale mashoga biashara imeisha.
Banyak.
Hata Rambo aliweza kufichwa. Yale ambayo kazi yake ni moja tu, kuweka ulinzi. Sasa mpira anashangaa na uona sasa, na muda ule alivyokuwa akiweza kuutafuta uliukosa. Umetokea wapi mpira? Kufika hapo anakutana na kofia. Kofia nani? Alipocheki chini anaona nyoka wengi mno. Wapo wengi vibaya mno. Kinao ni wadogo wadogo. Upande wa pili Rambo anaambiwa hebu angalia kule kuna nyoka anatapika kitu. Huyo jamaa alitapika. Maana nyoka naye anatapika huko, anatapika mtu. Bonge ya nyoka. Ular. Rambo kavuta beto. Ni ya kichwa. Moja. Hey! Ana roho ngumu mno. Sasa ni kizaza. Aziz bin Omar ndio imejulikana kwamba yeye ndio msababishaji wa mambo yote. Kwa hiyo hao wakafanya siri. Na Maira pia akawa ameweza kufanya siri. Kwa hiyo wengine wakawa wafahamu ili kusave maisha yake, akamwambia kwamba atatafutia njia kwa sababu anajua jinsi gani kuweza kudhibiti hao nyoka wasije wakaweza kuingia hapa ndani. Akaanza kumwaga unga.
Itu belerang. Ular memang takut dengan belerang.
Kumwaga unga kwamba ni njia ya kuweza kujilinda pia.
Bos.
Bosi,
Mamat dah mati.
Apa jadi?
Watu wote wamefanyiziwa na nyoka wote wameingia hapa.
Dia kena terang.
Hakuna mahali pa kutokea. Nyoka wote wako hapa ndani.
Mana yang lain?
Saiful, Nana dengan baby.
Manilei niko wapi? Anaambia ametoka yeye pamoja na mtoto wake.
Ya.
Wamesema wao wako tayari kuweza kuondoka.
Yang lain. Cik Raimi.
Jamani, sikilizeni. Maana jamaa alishaweza kutambua kwamba huyu ndiye mhusika.
Dekat CCTV pun dia orang tak ada. Saya tak tahu, saya tak nampak dia orang.
Ha?
Rambo alikuwa juu hili. Ina maana kwamba wewe ndo msababishaji wa yote. Anaambia kaa kimya. Wewe nimekuajiri tu hapa. Nimeniajiri? Wewe ni mpuuzi ni?
Tadi siapa kejak kaki kat pulau ni?
Cik Maira, tolonglah.
Usitake kuweza kunihukumu kwa hilo. Hapa hatupo kwa sababu ya kuweza kugomba.
Cik Maira.
Ndio, hakuna njia ya kuweza kudhibiti hao nyoka. Hakuna. Ila naombeni mnisamehe.
Saya merayu.
Kumbe jamaa anamtafutia time mtoto wa kike, maana najua hapa ashakufa.
Tolonglah Cik Maira, jangan musnahkan impian saya.
Nioneni huruma. Tufanye kazi kwa pamoja na tuweze kusaidiana kutoka hapa. Kamata bomba. Asisogee mtu. Asisogee mtu.
Kenapa?
Sawa, ni kweli mimi ndio nimesababisha yote.
Baik kau orang yang mati.
Lakini sipo tayari kuweza kufa mwenyewe.
Yang paksa aku.
Sipo tayari siri hii ikaweza kufichuka kwa mtu yote. Kujua hii siri ni matatizo kwenu. Mke wake anamwambia Azizi, acha.
Saya resort ni Resort ni adalah masa depan kita.
Ambia hawa watu waweze kunielewa.
Allah, bang.
Azizi, acha.
Tak eh.
Hawa watu wanahitaji msaada wetu na si pia tunahitaji msaada wao. Anaambia hapana.
Datuk abang.
Siwezi acha mtu hata mmoja hapa leo.
Tak nak resort ni, bang. Saya tak nak.
Sasa ukiwaua na sisi tutatokaje hapa? Sitaki kuelewa.
Kalau tak ada siapa-siapa.
Rambo akapiga mahesabu akaona hapa hakuna bosi, huyu ni shetani.
Jangan kau
Ukituua sisi unafikiri wewe utakuwa salama?
Ni tak ada orang cari kita orang ke?
Lazima ukubaliane na matokeo na lazima ujue ni makosa umeyafanya.
Tak ada
Anaambia hapana.
orang dah mati.
Bado napenda kuishi na nitaendelea kualika wengi waweze kuja hapa katika hichi kisiwa.
Karam.
Akaambia acha ujinga. Funga mdomo Rambo. Hao wote lazima wafe. Haiwezekani. Rambo akaingilia kati. Hakutaka kuangalia cha ubosi wala nini.
Dia yang tahu.
Anaambia ndio hivyo.
Yang kau juga dibunuh.
Huyo sio mtu, sio bosi huyo, ni shetani. Wajomba wakakacha. Wakaacha msala kwa bosi na kijana wake. Mama amebaki pale anapiga ukunga mke wa Azizi. Mparangano kawa ni mzito maana Azizi sio mzembe. Vita. Wengine watu wakachapa malapa. Wanaita Ular, kumbuka ni sehemu ya kwanza. Hii ni part 1. Part 2 sijajua itatoka mwaka gani, lakini kumbuka hii ni mashine ya mwaka mpya kabisa. Ikawa ni mshike mshike hapo ndani. Tupa bunduki kule.
Maira.
Maira, unafikiria kuweza kufanya nini?
Kita kena keluar dari pulau ni.
Ya, kita kena selamatkan yang lain.
Hapa ni kufanya harakati za kuweza kuondoka.
Tak kena.
Tutaondokaje usiku kama huu? Anaambia kukaa hapa haupo salama. Tutafute njia yote itakayoweza kutusaidia. Naamini kuna njia siri itakayoweza kututoa hapa. Kwanza tufanye harakati ya kuweza kupata silaha zitakazoweza kutusaidia. Mke anaingilia kati, mwache mume wangu. Sio mume, huyu ni shetani. Azizi hakukubali. Anataka kuweza kwa bunduki. Rambo kakamata miguu. Piga piga na wewe. Kila mmoja anataka kusaidia maisha yake. Kapewa kitu na kiti. Ngeu. Kila mmoja ana ngeu, watu wote wako hoi bin tabani. Mke ni kulia tu. Mwamba akavuta kisu. Kuna mitungi ya gesi. Akakata pipe moja ya gesi. Gesi inavuja. Maira na mkali kampa bunduki. Na akachukua ya kwake. Kipi kingine cha kubeba?
Awak tahu pakai tak?
Ina risasi? Hapana. Kusanya risasi za kutosha, weka kwenye begi. Nigobore.
Awak tak nak pergi tak apa, saya tak paksa.
Faster faster kuweza kuondoka na kuweza kujua huyo mzee ni wapi alipoweza kuelekea na mke wake pamoja na mtoto usiku kama huu. Maana ni hatari pia. Twende tukawarudie hao wengine wakina Rambo kule walipo kwa sababu ya kuondoka, lakini wako katika vita kali. Mbona anataka kumkita kisu kabisa Azizi. Kapewa kitu na mke. Kasukumiwa huko. Jamaa kafata mashine. Kasahau kwamba pipe ya gesi imekatwa. Ukibonyeza tu kupuli trigger ni mlipuko. Cheche. Ngoma kulia, kilichotokea hakuna aliyepona huko ndani. Wote biashara iliisha. Mwamba ikabidi kupambana kumtetea Maira. Mzee bado anazidi kusonga mbele kiubishiubishi kufanya mpango kuweza kutafuta njia ya kuweza kutoka hapa na mke wake. Usiku kama ni kwamba wanajidanganya. Kwa hiyo walikimbilia mbali sehemu ambapo wanaamini kwamba ni usalama kwao. Kawasha kijinga cha moto. Sasa network ndo kizaza. Hakuna network kwa sababu huo msitu, kisiwa hicho hakina mnara.
Itulah.
Wewe inabidi uweze kubaki hapa. Wacha nisonge mbele kidogo.
Kat sini jap.
Inawezekana kuweza kupata network nikapata mawasiliano na tukaweza kupata msaada. Kwa hiyo nisubiria papa na mtoto. Jamaa akatoka aende kutafuta mawasiliano mbele, labda network itaweza kusoma. Chomoka na tochi. Kitoto kinalia. Alimpiga busu kumwaga mkewe pamoja na mtoto kwamba nakuja. Wanaita Ular, chatu mwenye meno. Ikiwa ni kutoka Full Respect Family sambamba kabisa na Kaka Dar kutoka pale Kariakoo, mtaa wa Agri, opposite kabisa na kanisa la KKT. Fika pale unajipatia single kali kama hizi hapa. Huyu hapa ni the king himself.
Mwamba msituni bado anazidi kumulika. Mama kabembeleza mtoto naye anapitia pitia na usingizi. Kikopo kile cha kunyonyesha cha mtoto kikawa kimeanguka, mama alikiona. Pembeni anapita chatu, lakini mama hajaona. Mungu wangu.
Mana
Hajamuona kwa sababu hajaangalia chini, alafu ni giza. Hii ni shida au ni chatu wenye meno. Lakini masuala ya kuchanganya changanya mambo yakawa ni mazito. Kaota meno kwa sababu DNA ya viper.
mati.
Viper ni more than snake, ni mdogo lakini hatari sana. Hana ng'ata huyo. Mama kamata kijinga cha moto kupata mwanga, awashe moto pale usipigwe na baridi. Anamulika. Hao chatu ni kama 100. Wamemzunguka wa kutosha. Hey, kumbe walisikia harufu ya ankara. Mama yupo na mtoto. Kuna kutoka hapo. Mume kasikia kelele. Mke wake anapiga ukunga, anahitaji msaada. Ikabidi kurudi. Ular. Wanatafuta kasi. Wanatafuta. Kamatwa mkono mama. Akavutwa juu. Lakini mtoto hakutaka kumwachia. Pigwa meno mkono wa kulia. Mtoto kamshikilia mkono wa kushoto. Mume anakuja kimoyo. Chali. Kajipigiza kwenye jabali. Wenge la hatari. Hapa ni pazito. Chatu mwingine anatafuta kasi ya kupita na mtoto. Huyu hapa. Tei. Mtoto anamalizwa. Ehe. Kibo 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 kibo. Kibo chande. Pewa kitu. Maira anafika na mkali. Ilikuwa ni kama Mungu saidia. Chapa risasi za vichwa. Shusha nawe hapo juu. Mtoto akasaidiwa. Chapa chuma katwa kichwa, lakini mama tayari alishaweza kupigwa meno. Meno ya maana. Yaani mkono ni kombo unaning'inia. Faster faster kuweza kuondoka hapa. Mkono wa mama unaning'inia, huwezi amini. Mume wake ni kulia. Wapo wengi.
Kita kena gerak. Nak gerak mana? Depan tu tak boleh jalan.
Tuondokeni hapa haraka.
Cepat, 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 cepat.
Tuondokeni haraka haraka haraka. Tupite kule.
Yang tahan sikit, yang.
Jom, Nana, jom.
Yang tahan, yang.
Jom, Nana.
Panateleza. Mume kakamatwa mguu. Pigwa jino. Huyo hapa.